Tunasafiri kutoka Tanzania tukielekea katika bara Asia nchini Ufilipino kwa ajili ya kumcheki umwamba ambaye ni handsome wa Kifilipino ambaye ameweza kuteka mioyo ya wanawake wengi sana kutoka katika bara Afrika hasa nchini kwetu hapa Tanzania, na si mwingine anaitwa Jericho Rosales, ya ukipenda mwite Christian Soriano ama Angela. Ya huyu ni nyota wa Kifilipino aliyetamba na tamthilia nyingi sana kutoka barani Asia. Hii hapa ni historia yake kwa ufupi, na kama nilivyokuambia kwa majina ya kuzaliwa anaitwa Jericho Viber Rosales. Aliweza kuzaliwa Septemba 22 mwaka 1979 katika jiji la Quezon nchini Ufilipino, na kwa sasa huyu jamaa ana umri wa miaka 46. Umri umeenda, lakini bado anaonekana bado kijana, ameweza kujitunza vizuri sana. Ya mbali na uigizaji, Jericho ni mwanamuziki, yani ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwimbaji. Na katika maisha yake ya kifamilia ana mtoto mmoja ambaye anaitwa jina la Santino Rosales ambaye aliweza kuzaliwa mwaka 2000, na mama wa mtoto huyo ni Kai Palomares ambaye ni mpenzi wa zamani wa Jericho Rosales. Ya, katika historia yake ya mahusiano Jericho ameweza kutoka kimahusiano na wanawake wengi wazuri katika jiji la Manila pale kwao Filipino, kama unavyoweza kuelewa. Na mwanamke wake wa kwanza kabisa kuweza kudate naye anaitwa Angelica de la Cruz, na waliingia katika mahusiano ya kimapenzi ilikuwa miaka ya 90 ambapo walikuwa katika maandalizi ya kushuti filamu, na mahusiano yao yaliweza kukatika baada ya Angelica de la Cruz kuacha uigizaji na kuingia katika kazi nyingine. Ya bwana, baada ya hapo Kai Palomares aliweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Jericho, na mahusiano yao yalikuwa private, lakini alikuja kujulikana mara tu baada ya wawili hao kuweza kupata mtoto wa kiume ambaye anakwenda kwa jina la Santino Rosales, lakini baadaye wakaja wakaachana. Ya, baada ya hapo Jericho ama Angelo aliweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na Kai Abadi, na uhusiano kati ya mrembo huyo na Jericho ulianza wakati wanaandaa vipindi vya reality show ambavyo vilikuwa vimebezi katika mahusiano ya kimapenzi, na walikuwa na mahusiano yenye nguvu sana. Yani kapo yao ilikuwa inapendwa sana, kama vile ambavyo umeweza kuona kapo ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu ilivyoweza kupendwa, kapo ya Harmonize na Kajala ilivyoweza kupendwa, kapo ya Jux na Vanessa Mdee kama vile ambavyo watu walikuwa wanaipenda, kapo nyingi sana za kibongobongo ambazo ziliweza kupendwa, ndivyo hivyo kapo ya Kai Habari na Jericho iliweza kupendwa nchini Ufilipino, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana kwa sababu za kibiashara, na baadaye Christian Soriano ama unaweza kumuita Jericho aliweza kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo Kristine Hermosa, na walikuja kutambulika kama mastaa wanaodeti baada ya kuonekana kuwa bondi yao inapendeza sana katika screen, na kipindi hicho walikuwa wakiandaa tamthilia ya Pangako Sayo ambayo ilikuwa ni miaka 2000, na mahusiano yao yalikuja kukatika mwaka 2004, na sababu ya kuvunjika kwa mahusiano yao ni kutokuwepo kwa maelewano, na ikisemekana kwamba jamaa alikuwa anachiti sana. Ya baada ya hapo Jericho alikuja kudate na Cindy Kurete, ilikuwa mwaka 2004 mpaka 2006. Baadaye akaja akadeti tena na Heart Evangelista, lakini pia akaja akadeti na Cesca Litton, na mwisho wa siku akaja kuingia katika mahusiano ya muda mrefu na Kim Jones ambapo ilikuwa mwaka 2011, na mahusiano yao yalienda mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana mwaka 2019, na inasemekana kwamba chanzo cha mahusiano yao kuweza kukatika ni Kathryn Bernardo kuingilia kati, na inasemekana kabisa katika historia ya kimahusiano ya Jericho na wanawake wake, Kathryn Bernardo ni miongoni mwa wanawake ambao walikuwa katika listi ya wanawake ambao waliwahi kudate na Jericho Rosales. Ya, kwa leo sitaizungumzia sana kapo yao na nitaizungumzia katika video ijayo, lakini leo tuangalie kwanza biography yake fupi. Na baada ya kuachana na Kim Jones, ilikuwa mwaka 2019, Jericho Rosales aliweza kuingia katika mahusiano na mwanadada mrembo sana kutoka nchini Filipino ambaye anaitwa Janine Gutierrez, na wawili hawa wanadeti mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa. Ya, Jericho Rosales ameigiza tamthilia nyingi sana ambazo zimeweza kumpa umaarufu ikiwemo ile ya Forevermore, lakini pia akaja akacheza tamthilia ya Love is Timeless na ile ya Pangako Sayo ambayo ilitoka mwaka 2002, lakini pia kulikuwa na tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa The Legal Wife, Tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa The Bridge of Love na nyingine nyingi sana, ndizo tamthilia ambazo ziliweza kumpa umaarufu wa huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Jericho Rosales ama Christian Soriano, unaweza ukamwita Angelo, unaweza ukamwita majina mengi mengi sana, ambapo ameweza kucheza katika tamthilia hizo ambazo nimeweza kuzitaja hapo juu. Ya bwana, ya hiyo ndio historia yake kwa ufupi. Ya kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia niandikie katika comment video ijayo nataka tumzungumzie msanii gani. Unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out. Ciao.